Habari za leo wapenzi watazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu kwa somo hili fupi, nataka nikuthibitishie uungu wa Yesu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya sura ya 40 mstari wa 5, maandiko anasema kwamba na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja. Manake huu utukufu utafunuliwa na kila mwenye mwili atauona utukufu. Sasa je, huu utukufu ambao ulitabiriwa kuwa utaonekana na kila mwenye mwili atauona, ulionekana? Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza mimi na wewe. Lakini tusihangaike sana kutafuta majibu pengine wakati Mungu yupo ambaye atatujibu. Twende katika kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya kwanza mstari wa 14. Maandiko anasema utukufu utafunuliwa na kila mwenye mwili atauona. Je, utukufu ule tuliuona? Maandiko anasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Manake tuliuona utukufu. Neno alifanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo hatuna haja ya kuhangaika. Kuna watu wengi wanahangaika sana kutaka kujua kweli Mungu alijifunua kwa wanadamu ama hapana. Ndiye yeye Yesu Kristo, hapana mwingine. Kwa sababu tunaposema Yesu ni Mungu, tunamaanisha ni kwamba Mungu alijifunua katika mwili na jina lake halisi ni Yesu Kristo. Haipepesiki wala hatuhangaiki kuabudu miungu tusiowajua. Mungu wetu anafahamika na alijifunua tukauona utukufu wake. Hatuwezi kuabudu miungu tusiowajua. Hatuwezi kuabudu miungu wasiojifunua. Kwa hiyo tunastiki kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nina space.